العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. العلم ضياء
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا وترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مظلوما ولا محروما يا رب العالمين. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أساء إليه وأراد في سبع قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. أما بعد، نشكر الله سبحانه وتعالى kutujalia kuanza kukutana tena baada ya Ramadhani kwa ajili ya kuendeleza darasa yetu ya tafsiri ya QUR-AAN. Tunaendelea kheri yale ambayo tumejifunza ya kubakia kwenye msikiti na kutumia muda wetu kwa kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni jambo la kheri, tuendelee nalo, usiliache na ikawa sisi darasa zile tunazifanya kwenye Ramadhani tu, bali tutumie muda wetu iwe ni malezi kwetu sisi na kwa ndugu zetu wengine katika kupata muda na kuelimika, na vile vile iwe ni akiba yetu sisi, iwe ni sadaka jaria yetu sote tuliokuwepo hapa, ambao tunaosomesha wanaosomesha walimu tofauti, na vile vile wale ambao tutakuwa tunahudhuria, kwani kuhudhuria na kusomesha ndio ukamilifu wa darasa. Akiwepo mwalimu peke yake hakuna wanafunzi, hapo hapana darasa, maanake anasoma peke yake. Lakini wakiwepo wengine inamaanisha darasa imekuika. Mwenyezi Mungu inshallah akujaze imani na moyo wa kheri wa kukaa kwenye jalsa kama hizi. Itutoshe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, haitotokea siku yoyote wakati wowote mahali popote wakakusanyika watu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitabu Allah, wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasuna fima bainahum, na wanadarsishana wao wenyewe kwa wenyewe, illa nazalat alayhim sakina, ila wanapata manufaa yafuatayo. Nazalat alayhim sakina, unawashukia utulivu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghashiyatuhum rahma, na wanagubikwa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhakarahum Allah fi man inda, illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika, na malaika wanawazunguka watu hao, wa dhakarahum Allah fi man inda, na Mwenyezi Mungu anawataja utaji wa kheri kwa wale waja wema ambao aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Huo Uislamu. Hii inamaanisha kuwa fadhila za kukaa kwenye jalsa za kheri kama hizi ni kubwa sana. Usizipoteze fursa hii katika maisha yako ya dunia, kutumia muda wako katika kheri maeneo kama haya. Allah atujalie katika hapo. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hiyo, na vile vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaikatan sayyara yatufuna fi turuqat, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika sayyara, wanatembea katika ardhi, yatufuna fi turuqat, wanatufu, wanapita huku na huku katika njia, maeneo yote, kwenye misikiti, kwenye majumba, kwenye maeneo ya vikao vya watu, yaltamisuna ila kashiki, humo mote wanatafuta wapi watu wamekaa, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanasoma QUR-AAN, wanasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wanasoma darsa ilmu yoyote, fiqh, usul fiqh, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haitokezea ila malaika wale tanadau, wanaitana halumu ila hajati, Njooni kwenye ile shida yenu mliokuwa mmeitafuta ndio hapa. Fatahufumu malaika, basi malaika watukufu wanawazunguka wale wanadamu wote na kuwazungushia mbawa zao tukufu, ila anani samaa, mpaka kufika kwenye kilele cha wingu. Ni kheri hizo mwanadamu. Wewe unakuwa, sisi hatujui, lakini ni mfano wa kuiona nyota iko juu inang'ara kweli kweli, basi inageuka zile majlis wa ahlu samaa, kwa wale waliokuwa mbinguni, basi yatarauna, wanaoneshana hasa na kuziona majlisi za kheri kama vile unavyoona nyota, sisi tunavyoziona nyota upande wa mbinguni. Kwa hiyo majlisi kama hii usipoteze, hizi ni kheri na neema kubwa wallahi. Achilia mbali fadhila za itikafu na thawabu tunazopata kwa msikitini, achilia mbali kwa sisi tunatekeleza moja katika faradhi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo inshallah, bismillahir rahmanir rahim, tunaanza rasmi kwa upande wa tunachokikusudia leo. Huo ulikuwa ni utangulizi kwa ajili ya kuhamasishana Waislamu na kuona kuwa jambo la kheri kama hili tusilipoteze. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin-nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u az-zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Nimeonelea katika kuanza darasa yetu hii ya tafsiri ya Qur'an rasmi baada ya Ramadhani, basi angalau tusome hii sura, sura ambayo tunabahatika kuisoma kwenye swala, tunategezea mara nyingi, na wako wengi vijana wameihifadhi hii sura. Si sura refu, bali ni sura ambayo ina aya 19 na mtu anaweza kuisoma na kuihifadhi, na ni sura ambayo sura ya mwanzo iliyoshuka, maneno matukufu yaliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haya maneno: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Sababu kubwa ya kuianza hii sura kwa leo ni kuwa tunakaa hapa kwa ajili ya kusoma. Tunapaswa kufahamu kusoma kwetu huku si jambo la khiari, ni jambo la faradhi. Kwa maana ya kuwa si faradhi kusoma kwangu mimi au kukaa kwenye darasa yangu mimi, bali kitendo cha kusoma ni faradhi. Kile kitendo cha wewe Muislamu kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la faradhi, si jambo la khiari. Kama utasoma madrasa, utasoma kwenye misikiti, utasoma hapa, utasoma popote, lile tendo la kusoma ni jambo la faradhi, si jambo la sunna, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo Muislamu, yote haya ni mambo ya faradhi. Utayajua vipi kama wewe hujasoma? Hivyo unaweza ukaswaliwa wewe mwenyewe, labda ushakufa ndio utaswaliwa, lakini wakati uko hai wewe huwezi kuswaliwa, unatakiwa uswali wewe mwenyewe. Kitendo cha kuswali wewe mwenyewe inamaanisha moja kwa moja lazima ujifunze, usome, ujue sala yako inaswaliwa vipi. Lazima ujifunze, usome, ujue vipi mtu anajisafisha na anakidhi haja kwa utaratibu sahihi wa sheria ya Kiislamu. Vipi mtu anachukua udhu uliokuwa sahihi katika sheria za Kiislamu, vipi anaswali, vipi anatimiza nguzo zilizokuwa ndani ya sala, vipi anatimiza sunna. Ukiacha upande wa sala, wewe unaishi nyumbani, unaishi na wake zako au na mkeo, unaishi na wanao, unaishi na ndugu zako na jamaa zako. Kuna hukuku na kuna wajibati, kuna mambo ambayo ni haki zako wewe unastahili kupewa, na kuna mambo ambayo ni haki za wengine unastahili wewe usitekeleze kwa upande wao, haki za wanao, haki za mkeo, haki za ndugu zako na jamaa zako na kadhalika. Kwa mke vile vile haki za mumewe, haki za wanawe, haki ya nyumba yake, haki za familia yake. Kuna hukuku na wajibati na kuna wajibu na majukumu ambayo mambo haya yote huwezi ukayajua kwa kukaa tu, huwezi ukayajua kwa kuwa wewe unachezea simu tu hivi basi muda wako wote unaopoteza kwa mambo yaliyokuwa ya lahu. Muislamu hawi hivyo. Muislamu anatakiwa atumie muda wake katika kujifunza na kusoma dini ya muda wake.
Ili dini hiyo imsaidie hapa duniani na huko akhera anapoelekea. Kwa hiyo ushahidi wa hayo ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrishwa yeye, kaambiwa ikra, soma. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa soma, je, mimi na wewe? Yeye ni mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebeba jukumu hilo, anamwambia sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha sisi na hutosahau. Kwa hiyo dhima ya kusomeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imebebwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Jibril alikuwa akishuka kila Ramadhani yudarisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Quran. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwenye hadithi iliyothibiti, ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkarimu kuliko wote, na ilikuwa ukarimu wake unazidi kwenye Ramadhani anapokutana na Jibril yudarisuhu al-Quran, akimsomesha Qur'an. Kwa hiyo ni katika fadhila kubwa sana Muislamu kujifundisha akasoma Qur'an, akajua kuisoma matini, akajua maana ya sura anazozisoma kwenye Qur'an na sura nyinginezo, akajua maana ya ayati za ahkamu za Qur'an, ambayo tuna darsa kesho na kesho kutwa baada ya isha, baada ya maghrib mpaka la isha, ni wakati wa kusoma ayatul ahkam cha Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Kwa hiyo humo unaelimika kujua zile aya ambazo zimebainisha ahkamu za mambo tofauti, lakini tafsiri hii ya Qur'an tunayosoma hapa si tafsiri ya ayati al-ahkam, bali ni tafsiri ya Qur'an al-Azim moja kwa moja yote, basi na kuchagua ni ayati al-ahkam au si ayati al-ahkam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na kitu kidogo sana kinachoning'inia katika nafsi ya tumbo, yani kinachotembea kwenye tumbo la mama. Inaanza toka ni mbegu ndogo sana, ndogo sana, mbegu ndogo sana, atakuja kuieleza hapa Sheikh mbele, lakini ni mbegu ndogo sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Kwanza inaanza ni tone tu, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Mwanzo ni tone tu, baada ya hapo inakuja ni alaqa, ni kitu kama kinyama kilichokuwa yani kimening'inia, yani kama ni kitu kidogo sana, hata hakijafikia stage ya kufikia nyama. Thumma yakunu mudghatan, kisha ndio kinafikia kwenye stage kama kinachoweza kutafunika tafunika, mpaka kumalizia stage zote alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Shekhi katika mfasiri hii sura, ashraqat anwaru risala ilahiyya wa tanazzala alwahyu fi albalad alharam. Ashraqat anwaru arrisala ilahiyya, nuru za ujumbe huu wa kiungu uliokuja katika ulimwengu uliangaza kwa hali ya juu sana. Watanazzala alwahyu, ukashuka wahi fi balad alharam ala sayyidi rusul alkiram, kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume mtukufu kabisa. Wa huwa fi ghari Hira au Hira yataabadu rabba, akiwa yeye kwenye pango anafanya ibada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafakar kwa mujibu alivyompa hidayah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ibada hiyo. Wa kana hadha bidayatul wahyi ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio ulikuwa huu ndio mwanzo wa wahi wa kushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unapata ufahamu mkubwa sana ikiwa wahi wa mwanzo, cha mwanzo cha kushuka anaambiwa ikra, kwa maana ya kuwa kusoma ndio jambo la mwanzo. Kusoma mtu akatokwa na ujinga ni jambo la mwanzo kabisa kuliko yote. Ala na wa awwalu ittisali samai bil ardh, ndio mwanzo kabisa wa mafungamano ya mbingu na ardhi, mafungamano ya kushuka wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuanza kushuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo. Bihadhi alayati albayinat, kwa hizi aya zilizobainisha kila kitu tukufu, allati tafidu rawatan wa jamalan wa jalala, ambazo zinabubujika ule uzuri wake na jinsi ulivyopendeza na jinsi ulivyokuwa hizi aya zimetukuka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, hadha huwa matla sura. Mwanzo wa hii sura anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam soma, cha mwanzo kabisa anaambiwa soma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajibu ma ana biqari, mimi si msomaji, sijui kusoma.
Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nabii al-ummi, hakujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Sio hakusoma maana yake yeye ni mjinga, la, alikuwa ni mtu ambaye ana miaka 40, ameleleka, aliyekuwa na maarifa ya kila aina. Alikuwa ni mtu aliyesifika kwa uaminifu, kwa ukweli na akhlaqi zilizokuwa za hali ya juu kabisa, vitu ambavyo kama vingeliwekwa katika mtu kusoma katika vyuo vikuu, basi angelisoma mtu miaka na miaka hata kabla hajapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani anasema yeye mwenyewe, adabani rabbi fa ahsana taadibi, ameniadabisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wangu mlezi, amenifunza akhlaq na tabia njema toka yuko mdogo, analelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaengwaengwa katika mazingira yake yote, na alikuwa ni mtu ambaye hakuna mfano wake katika kheri, wema, akhlaq na mengineyo, katika msaada, kukirimu, karibu ya majirani, kila sifa njema unayojua wewe alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwerevu wa hali ya juu sana. Lakini kinachozungumzwa hapa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua kuandika au kusoma andiko lilokuwa limeandikwa. Kwa hiyo anapoambiwa ikra, soma nini, mimi sijui kusoma. Fadhammahu Jibril alayhi salatu wasalam dhammatan, akambinya Jibril, akamkumbatia wa kumbinya kwa nguvu sana, kisha akamwachia akamwambia ikra, akasema ma ana biqari. Mara tatu akafanyiwa, na mwisho ya tatu akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hadha huwa matla sura wa fihi da'wa sariha ila al-ilm. Ndani ya sura hii mwanzo pana ulinganiaji wa wazi kabisa wa kuwa mtu atafute elimu, kwa maana ya kuwa kutafuta elimu ni wajibu. Na ndio maana tukasema darasa hii tuiweke mwanzo, kutafuta elimu ni wajibu. Kutafuta elimu si bahati, si jambo la bahati mbaya tokezee tu hivi, yani kama mistake tu umepita tu kwenye darasa umekuta umekaa sawa, ni kheri kufanya hivyo, lakini unatakiwa wewe ufanye jitihada ya maksudi kuliko vile unapofanya wewe jitihada ya maksudi ya kutoka nyumbani unakuja marikiti, unakuja kwenye soko lako, au unakuja kwenye duka lako, au unakwenda baharini kuvua, au unakwenda shamba kwenda kulima. Kama unavyohangaika kutafuta riziki ya halali, hangaika vile vile kutafuta elimu ili uelimike, usiwe wewe ni mjinga unakwenda tu ovyo. Uislamu utakiwi hivyo. Ndio maana wakafaradhishiwa wale ambao waliokuwa wana elimu kidogo, wanaweza wakawasaidia wenzao wafanye hivyo, na wakakamiwa adhabu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye sura Al-Baqara kwenye aya ya 159, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, hakika wale ambao wanaoficha kile tulichokishusha katika albayinat, ubainifu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnas, baada ya kuwa sisi tushabainishia watu miongozo ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuweka wazi yote, akawa yeye anaficha kitabu, ulaika yal'anuhumullah, hao wanalaaniwa na Mwenyezi Mungu, wa yal'anuhumul la'inun, na vile kila aliyekuwa na laana na walaani hao. Kwa maana ya kuwa katmul ilmi, mtu akiwa na elimu fulani ya kuwasaidia Waislamu wenziwe, kuificha asiwape Waislamu wenziwe ni laana, Allah tuhifadhi. Kwa hiyo tunatakiwa sisi, ikiwa ni laana, kwa maana ya kuwa yule msomeshaji hana uhuru wewe wa kusema kuwa mimi bana haina haja kusomesha, nitakavyo nitasoma mwenyewe. Watu sio watafungua tu YouTube watafanya hivi, si mashehe tele wako sawa, mashehe tele wako, lakini ulichokuwa nacho wasaidie watu katika maeneo yako uliyokuwa nayo, ili watu waelimike. Wewe kama umesoma, umedarsika, umepata darsa ya kitu fulani, umerejea nyumbani, wafunze watoto wako, wafunze, waelimishe watu wako wa karibu na kadhalika. Kwa hiyo kutafuta elimu ni jambo la faradhi, kutoa elimu ni jambo la faradhi, si jambo la bahati mbaya, ni jambo la faradhi kabisa. Kwa wengine inakuwa ni fardhi ain, hasa kwa mambo au kwa wote inakuwa ni fardhi ain kwenye mambo yaliyokuwa ya lazima na ulazimu kila mtu, inakuwa yale huna wewe choice ya aina yoyote hapo, lazima tu usome. Lazima usome jinsi gani ya kujitahirisha, jinsi gani ya kujisafisha, jinsi gani ya kuswali swala yako na mengineyo mengineyo yote yaliyokuwa ya faradhi yanakuwa ni fardhi aini kwa wewe kuyasoma na kuyajua. Kwa hiyo anasema shekhe hapa ni kuonesha kuwa da'wa sarihatu ila alilmi wa ila alqiraa wal kitaba, wanalinganiwa watu waelimike, watafute elimu, wasome, wajifunze kuandika, kusoma, kwa sababu ndio elimu utaipata hivyo.
Utaweza vipi wewe kujifundisha jambo bila kujua kuandika, kujua kusoma? Inakuwa ni tabu sana. Na ikiwa kuna vitu ambavyo unaweza ukasoma kwa njia hiyo sawa, kama anaposoma mtoto mdogo anakaririshwa tu kul huwallahu ahad, anasema Allahu Allahu, anakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo utaelimika, lakini nafika pahali elimu kuweza kuitafuta lazima ujue kuandika, lazima ujue kusoma. Ay iqra ya Muhammad, anaambiwa soma ya Muhammad al-Quran, musta'inan bismi rabbika, kwa kutaka msaada wa jina tukufu la Mola wako Allah Subhanahu wa ta'ala, na kwa kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inamaanisha hapo bismi rabbika amekusudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kuna vitu viwili vilivyokuwa tofauti. Yani soma kwa kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe hiyo elimu, akutumukie, kwani mwenye kuelimisha, mwenye kufahamisha, haya yote anayafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja mwanzo kabisa kwenye sura Ar-Rahman, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anafanya kazi hizo, na akasema kwenye sura Al-Baqara, wattaqullaha wa yuallimukum Allah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni elimu, atakufahamisheni, atakuonesheni njia za haki kwa njia anayojua yeye Allah jalla jalaluhu. Alladhi khalaqa jamia al-makhluqat, na anastahili hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiye wa kutukuzwa na yeye ndiye wa kutakwa msaada na yeye ndiye wa kutakwa baraka na kutakwa taufiki, ili katika lile jambo lako la kheri la kutafuta elimu Mwenyezi Mungu atie kheri ndani yake. Ni yeye anastahili. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba huyu mwanadamu, ndio anamjua kwa sababu mwanadamu na kuwa yeye ndio muumbaji. Sasa utamtaka msaada nani? Khalaqa al-insana min 'alaq, ay khalaqa, na hiyo anasema wanazuoni ni tafkhiman li shani al-insana ala wajhi al-khusus. Hapa alikuwa Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, lakini kwa nini hapa kataja khalaqa al-insan? Ni kumpa utukuzo kwa huyu mwanadamu ambaye ana miujiza mingi sana, ana mambo ya maajabu sana, toka chanzo cha mbegu yake ya awali kabisa kutoka kwenye migongo au mgongo wa babake na kutoka kwenye taraim za mama yake. Basi huyu mwanadamu ana siri kubwa sana, amekuwa si lolote, si chochote. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakuwa chochote mwanadamu, lakini anafika pahali ameumbwa, amepata akili, amepata ufahamu, amekuwa mwerevu, ana akili, anaweza kuwaza mengi mengineyo. Sifa za mwanadamu zimekuja, ambaye kiumbe huyu alikuwa si lolote, si chochote. Kwa hiyo anasema kuwa ashraful makhluqat, huyu mwanadamu ndio ashraful makhluqat ala wajhi khusus bihadha shakl albadi, ameumbwa huyu mwanadamu katika hali ambayo iliyokuwa nzuri kabisa, min al-alaqa, kutokana na hicho kitu kinachoitwa alaqa kidogo sana, alladhi tushbihu dula saghira, kama vile kijidudu kidogo, yani mbegu ya uzazi ndogo sana. Waqad athbata at-tibb al-hadith anna an-nutfata allati khuliqa minha al-insan, na imethibitisha kuwa elimu hii ya kisayansi ya kisasa ya kuwa huyu mwanadamu ile kitu kinachoitwa nutfa, tone lile la manii, tahtawi ala hayawanatin manawiyya tushbihi didani saghira, ndani yake kuna mbegu za uzazi, yani kwenye mbegu ya uzazi ndani yake kuna kama vijidudu vidogo mno mno kupindukia mpaka. La ra'sun wa dhanab, ana mkia na ana kichwa. Wanazionyesha zile sperms wanaziita, yani mbegu zile za uzazi ndogo kabisa, wanaonesha huyu ambaye haonekani. Tahtawi ala hayawanati manawiyya tushbi didani saghira la ra'sun wa dhanab la tura bil aini mujarrada, huwezi kuona kwa macho. Wewe unaweza ukaliona tone la manii, lakini kwenye lile tone dogo la manii, sehemu ndogo ya tone la manii, ndani yake kuna vijidudu vidogo kupindukia mpaka havionekani kwa jicho. Wa innama tura bil mijhar daqiq al microscope, inaweza kuonekana kwa kupitia microscope. Wahid min hadhihi almalayin la hayawanat almanawiyya, tena kwa mamilioni, yani kile kijitone kidogo kabisa ndani mna wadudu kwa mamilioni ambao wote ni viumbe hai vinatembea. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kaumba sio mchezo.
Yani tone hilo limebeba milioni ya viumbe ndani yake, millions. Yaltaqi bilbuwaidha, vote vinakimbilia kwenye yai la mama. Wa yadkhulu rahim fayalaqu bijidarihi, ingia katika rahim, kwenye tumbo la fuko la uzazi, na linanasa katika jidari rahim, kwenye ule ukuta wa fuko la uzazi ndani. Na huenda ikawa ndio maana ikaitwa alaka, kwa sababu anasema alaka ni kutundia, kutundika, kutundikika, yani kitundikiko, yani kitu kimejitunga, kwa hiyo kinaning'inia. Wa minhu yukhlaqu al-insan al-aqil as-sami' al-basir, kupitia kijinyama hicho kidogo sana kidogo sana, hapo ndio chanzo, na anakuja kugeuka kuwa huyo ni binadamu as-sami' al-basir, mwenye kusikia, mwenye kuona, al-aqil al-mumayyiz, ana akili, anapambanua. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mbora kabisa, hakuna mfano wake wala hakuna anayeumba zaidi yake. Iqra wa rabbuka al-akram, anasisitizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma wa rabbuka al-akram, Mola wako mlezi ni mkarimu kuliko, hakuna mfano wake. Alladhi allama bil qalam, ameelimisha kupitia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemwelimisha mwanadamu vile ambavyo hakuwa anavijua. Tumesoma kule tulipoanza kwenye sura al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala wa'allama Adama al-asmaa kullaha, alimwelimisha Nabii Adam majina yote. Kisha alipoambia malaika ambiuni bi asma'i haulai kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, qala ya Adam anbi'uhum bi asma'i. Akamwelekea Nabii Adam akamwambia hawajui, waambie bi asma'i. Falamma ambao bi asma'i. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumwelimisha kwa hali yoyote. Itoshe, tutakuja kuona kwenye Qur'an Nabii Isa alayhi salatu wassalam alipozungumza hali ya kuwa ni mchanga, amebebwa kabisa, mchanga fil mahdi, akawa anazungumza maneno fasihi. Yeye Bibi Maryam alayhi salatu wassalam alipoambiwa unafanya fanya vipi ya mambo, mbona tuletea mambo maajabu? Wazee wako hawakuwa katika hali kama hiyo na kwenye mambo machafu kama hayo, unatuletea mtoto wa haramu. Akasema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya fa asharat ilayhi, mimi nimefumba mdomo sizungumze na mtu yoyote. Akamwashiria Nabii Isa mtoto mchanga. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutazungumza vipi na yule ambaye aliyekuwa fil mahdi, mtoto mchanga kabisa, ndio kwanza kwenye kubebwa, hajui chochote. Qala inni abdullah, mtoto mchanga akazungumza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala unapoambiwa kuwa yeye ndio mwenye kuelimisha kila kitu, hiyo ni mifano hai tutakuja kuiona kwenye Qur'an. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hashindi. Mtoto wewe unamuelimisha toka mchanga, hajui kusema. Maji ataanza mma, ataanza hivi, atakwenda mpaka afahamu ile maji. Nyama yote utashangaa, yani majina na maneno anayozungumza mtoto yatakushangaza, lakini mwisho itafika pahali atajirekebisha, atajirekebisha mpaka atakuwa fasihi kabisa, maneno anayatamka safi kwa lugha yote ile. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwelimishaji wa yote hayo, lakini wanadamu hawaoni. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Iqra ya ayyuha ar-rasul wa rabbuka al-'azim al-jalil al-karim alladhi 'allama al-bashara al-qira'a wal-kitaba bil-qalam wa 'allama al-khalaiqa ma lam yakunu ya'rifun. Allah ndiye yeye mtukufu karimu aliyeelimisha wanadamu wote kuandika, kusoma, yote haya anafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza wewe ukasema lakini watu si wanakwenda skuli, kwani kila anayekwenda skuli anaweza kusoma? Si kuna watu wengine wanaenda katika majiani wanatembea, wenda azimu akili hawana. Sasa wale ile akili amewapa nani? Anayewapa ule ufahamu kwa wewe unasema anasikia, aliyewapa masikio yawe ya kusikia na kuweza kupokea anachoambiwa, aliyewapa macho ya kuweza kumuona mwalimu na kuweza kufahamu na kuelewa, yote haya aliyofanya ni nani? Allah. Hakuna mwingine zaidi ya Allah jalla jalaluhu.
Kwa hiyo kamtoa mwanadamu, fanakala min dhulmati aljahl, wanadamu wakatoka katika kiza cha ujinga, ila nuri alilmi wal ma'rifa, wakaingia kwenye nuru ya elimu na maarifa. Fakama allama subhanahu biwasitati alkitab wal qiraa fa innahu yuallimuka bila wasita. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usisikitike kwa kusema mimi sijui kusoma. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kawaelimisha wengine kwa kutumia kalamu, hashindwi kukuelimisha wewe bila kutumia chochote. Na ushahidi wa haya kama tulivyosema, amemwelimisha mtoto mchanga maneno ya kuweza kujibu ya fasihi kabisa, akajibu maneno, tena maneno hayakuwa kidogo, akasema angalau maneno, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kababushwa wa aya tunakuelezea, lakini alipomwashiria alianza kuzungumza, inni abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimepewa kitabu, waja'alani nabiyya, na mimi ni mtume, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, nimebarikiwa popote nilipo, amenihusia bisalati wa zakati ma dumtu hayya, na mimi ni mwema kwa mzazi wangu, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Si maneno machache, na hata ingelikuwa neno moja tu, ingesema neno moja tu, mimi ni mtoto wa halali kabisa na si mtoto wa haramu, wala mama yangu hakuzini. Ingelisema neno moja tu, ingesema hata la ilaha illa Allah, ingelikuwa ni maajabu na miujiza. Mtoto hawezi kutamka kwenye uchanga chochote zaidi ya kulia. Kulia tu, hawezi kutamka chochote, ulimi haujazoea, hawezi kufanya kazi yote kutamka chochote zaidi ya kulia. Control ya herufi zote zinakuja baadaye, moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hata kama ingetamka neno moja tu la ilaha illa Allah, ingelikuwa ni maajabu makubwa. Au angelisema Allahu Akbar, ingelikuwa ni maajabu makubwa na miujiza ya fania ya aina yake kwa kweli. Wa hadhihi ayat al-khams, anasema Sheikh, hizi aya za mwanzo ndio inaonyesha al-mubarakat hiya awwal al-Quran nuzulan ala khatam al-anbiya, hizi ndio za mwanzo kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad nazala biha Jibril al-amin, ameshushiwa Jibril ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ameshusha Jibril ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yata'abbadu rabbahu bi ghari Hira'i au Hira'i, akiwa anafanya ibada kwenye pango la Hira, kama fi riwayat al-Bukhari wa Muslim. Haya maneno yamesimuliwa kwenye hadithi ya Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo huwa Uislamu, kwa utangulizi wa haya na aya hizi za awali tunapata faida kubwa sana ya kuwa sisi kusoma ni jambo la lazima, si jambo la kusema la khiari kuwa ukitaka utasoma, utaki basi. Na wallahi hii ni fursa, ni fursa katika maisha yako kupata nafasi ya kuweza kusoma. Wallahi kuna watu wapo katika maeneo tofauti wanatamani wapate walimu ili angalau wapate sababu iliyokuwa halisi ya ukweli ya kuweza kukaa katika kuelimika na kuweza kujua mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahusiana pamoja na kuhusia nafsi yangu kuwa tujihimu kwenye vikao kama hivi kheri vya kuweza kusoma. Inshallah tutakuja kuendelea tafsiri sehemu ambayo imebakia hii aya, lakini hizi ndio aya za awali ambazo zinahimiza suala zima la watu kutafuta elimu. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kutafuta elimu na atujalie wenye kusikiliza maneno ya kufuata yote yaliyokuwa ya kheri na yaliyokuwa ya mema na kukimbilia kwenye hizi khairati, innahu ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo darasa yetu inshallah itakuwepo hapa kuanzia leo Jumapili, Jumatatu na Jumanne kwenye msikiti huu wa Mbuyuni Zanzibar, ijapokuwa huenda ikawa tukawa tuna ujenzi. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna ujenzi, kwa hiyo tutaarifiana tutahamia wapi, lakini kiufupi wa sasa hivi darasa zetu ziko hapa msikitini wa Mbuyuni kuanzia Jumapili leo, Jumatatu na Jumanne. Kwa muda wa siku tatu tutakuwa tunasoma tafsiri ya Qur'an al-Karim kwa kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya hayo yote, na inshallah tutajitahidi kwa tusitumie muda mrefu. Kwanza tuna darsa ya usul fiqh na darsa ya ayat al-ahkam baada ya maghrib. Kwa hiyo kwa muda huu hatutarefusha sana, Muda mfupi, wastani wa nusu saa mpaka dakika 40 wastani. Sijui leo tutatumia muda gani, lakini tutatumia wastani kama hivi, nusu saa mpaka dakika 40, ili zitutoshe kuelimika bila kutumia muda uliokuwa mrefu sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma arhamna bil-Qur'ani al-azim waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخره، وخير أعمالنا خير أعمالنا أواخره، وخير أعمالنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة والنجاة من النار. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعينك بما استعاذك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.